Mi niko hapa tu kusema kitu moja. Nimeona video ya Khalighraph Jones na Khalighraph Jones, kwa hiyo video umesema nitaona video na nimeona, na ujumbe ya Khaligraph imefika vizuri. Na kama sauti ya ground ama truthful man, nitasema kila kitu Khaligraph amesema kwa hiyo interview ni ukweli. Hakuna kitu Khaligraph amedanganya by the way. Hata ukiangalia, nimejaribu kuangalia nikaona huyu jamaa ako serious. But kuna kitu moja Khaligraph hapa amesema ndo mnafaa kutilia manani. Kuna pale Khaligraph amesema ananijua na ananijua vizuri. Unajua ndo mtu ifike anakujua na anakujua vizuri, inamaanisha we pia unajua huyo mtu na unamjua vizuri. So tunasikizana. Mimi sitaikataa kitu yote Khalighraph Jones amesema. Hata aseme nini mimi nakubali because ananijua na ananijua vizuri. Na kuanzia leo hamna hata right ya kukataa kitu yote ndasema juu ya Khalighraph Jones because namjua na namjua vizuri. Unajua watu wanajuana vizuri ni watu wamekaa pamoja, wakakunywa chai, wakapiga story, labda hata wamelelewa pamoja because mimi nimestuka na vile Khaligraph ameongea, namjua SABATO, nakujua vizuri. Mimi nikasema wewe sasa Khaligraph ni superstar, amejenga nyumba kubwa, akisema anakujua utakataa, utasema ujulikani. Khaligraph is one big content creator hapa town saa hii tukiangalia, so sina right ya kusema si Khaligraph anijui na anijui vizuri because mi hata hiyo vile Khaligraph amesema, yani ameongea ni kama tumetoka nefa. Unajua, ushaona vile unaweza taja mtu ama kama unaongelea kuzo yako useme mi najua kuzo yangu, najua kuzo yangu vizuri. Yani hadi watu mi yani nimeona hivi Khaligraph nika wow. Unajua hata mimi sikuwa najua Khaligraph anani watch. Unaget, kuna vitu sikuwa najua, lakini Mungu ni nani? Sasa nimejua na mimi sasa Khaligraph hii message sitasema ati najua utaona interview, najua unaona. So mimi nashukuru sana. Hii wiki imekuwa wiki ya mibaraka, mmekuwa mkinipatia platform na ni hivyo tu. Anytime mi sahi leo sina mengi ya kusema, ninataka tu kusema vile ndugu yangu amesema. Anytime I'll tell you guys anything anything about the OG. It is your duty and your mandate to believe me because mimi namjua na namjua vizuri, wewe umjui. Sasa wewe utaongeleaje mtu wa hujui? Najua mimi nashangaa wewe ama mtu sasa mtu amekuja kuongea anapiga stori ya kwao, anasema kwao kuna kuanga hivi, kwetu tunafanyanga hivi vitu, alafu wewe unakuja hapo na kierere unataka kumpisha, ah, kwenyu mfanyangi hivyo, mamako afanyangi hivyo. Si wewe ni mtu wa kifedule, eh. Mtu ule anaweza pinga huyu mtu ni mtu labda anaishi kwao, unaona. So saa hii pale imefika, mimi ninaishi na OG, so me I have the right to say anything without you guys doubting me. Na mi najua hata kitu fani kama mi na OG tunajuana, mi sijaisema. Najua OG ndo amesema ananijua, mi na mitigi watu kwa ofisi mi kwani mi nikatae? Mi nikatae? Mi nikatae? Mi ni mtu wa kishebedu, mi nikatae ati najulikana? We. Yeah. But point ile nataka to take home is anything from today, kuanzia leo, anything I say about the OG goes because I know him, namjua na OG namjua vizuri. Nyinyi mnamjua tu kwa hizi ngoma mnasikia kwa radio, unaget, mnamuona tu kwa picha kwa gym, hivyo ndo nyinyi mnamjua, lakini mi simjui hivyo. Mi namjua na namjua vizuri. Mi sahi hata nikisema sahi ni saa ngapi? Saa 10, OG amenyamba, ni muamini. Hamna room ya kunidoubt because namjua na namjua vizuri. Anything nikisema OG ameacha supplements, kubalini. Eh? Sitaki hata kuongea because sasa kama mtu ameshasema mnajuana, juu mimi sasa namjua, lazima niangalie. Unajua ule mtu unajua, unaangalianga vitu za kusema juu yake because unamjua.
Mi sasa hata leo sitaki kuongelea story yake, which mimi bado pali nita stick ni kwa mziki. Unanipata? Kwa mziki because hiyo ndo kitu tunaona. Na kando ya mziki si usemaje, kitu yote imepostiwa online ya kuongelelewa online na inaisha online. So mi I am happy kujulikana na watu kutangaza vile wananijua. Ni kitu poa kujulikana because hata ukitembea mahali umeishiwa na maji utaomba upewe. Ukipita mahali umekanyaga nyanya useme mimi sina pesa, lakini watu watasema huyu tunamjua, unajua. So mi nafurahi, mi nafurahi. Kutokujulikana ni vibaya. Unasikia hata pale kwa Biblia wale wakienda wakisema "Jesus we know but who are you?" Unajua kujulikana, unaenda mahali hautasaidiwa. So mi na respect na appreciate vile my brother amesema na amekubali, ananijua na ananijua vizuri. And going forward, anything my brother will say about me, it's true because he's my brother and he knows me. Anajua vizuri. He knows, nafaa hata niseme he knows my name. Unajua? And he, yani hii gospel ingefaa nimgeuzie kidogo niseme hata he hears me when I'm sleeping, when I'm dreaming. Yani OG anajua everything about me. In fact, hata sahi ukiuliza OG nafanya nini hata kuambia, because ananijua na ananijua vizuri. So I am happy. Unajua, I'm happy kujulikana na appreciate. So anything mtu OG amesema, watu wengine, mtu yote akisema kitu yote juu yangu, hiyo nitabishana, nitakataa. Wao watu tu, because kuna watu tu wanaongeanga tu kifedule fedule. So anyone akiongea anything about me sitakubali because anijui. Mtu yote tu ametokea because watu wanaongeanga, ametokea anasema hey, SABATO hii, hiyo nitakataa because huyu mtu anijui na mimi sijasema na amejua. Unajua, mtu yote, rumour yote nitakataa, kama si mimi nitakataa. Lakini point yangu OG peke yake. OG yani ni kama brother yangu sahi, si ni kama OG ni brother yangu because already ashakubali. So OG is my blood brother, he knows me. In fact sisi ni twins, unanipata? Mimi nilitoka ndo OG akatoka. OG alitoka, nani alitoka wa kwanza? Najua mimi ndo nilitoka, alafu ndo OG akatoka. Najua OG vile alitoka mwisho, ikakuwa tu hivyo. Mimi ndo nilikuwa natamani sana OG akuwe first born, but OG, so sad, akakuwa last born. So OG amekuwa akiniwatch hata nikigrow up, unajua, nikiwa mbele yake tu, unajua hatukuwa tumeachana sana. He knows me, OG ananijua, unajua, so he has the right to talk about me. Kama kuna deal palipopote mtu anataka kunipatia ama shughuli, you can just contact the OG. OG Khalighraph Jones, yo, you know what I'm saying.